Habari kubwa asubuhi hii hapa wanasema kwamba kuitengenezea Urusi jehanamu. Anakuambia nini ambacho kinajulikana kuhusu kombora jipya la Ukraini la droni. Wanasema katika siku ya majeshi ya ulinzi nchini Ukraini kuna zana mpya za kijeshi ambazo zimeonekana. Zana hizi ni pamoja na kile ambacho kinajulikana kama ni kombora la droni au drone missiles au ndege isiyokuwa na rubani ambayo inaitwa heli. Kabla ya hapo hakuna kitu ambacho kinajulikana kuhusu. Rais Zelensky alitoa picha ya silaha hiyo. Kulingana naye tayari anasema kwamba limejaribiwa katika mapigano ya makombora ya aina hii, yameanza kuanzishwa kwa wingi. Ukraini yetu, anasema silaha ambazo tayari zimethibitisha matumizi ya kupambana. Leo kundi la kwanza kabisa limepelekwa kwa vikosi vyetu vya ulinzi. Kwa sasa kazi tulionayo ni kuongeza uzalishaji pamoja na matumizi, alisema rais huyo. Mtengenezaji wa Kiukraini aliunda kombora la drone kutoka mwanzo na kwa wakati mfupi wa matengenezo ya silaha kuwahi kurekodiwa. Ndani ya mwaka mmoja tu silaha hiyo tayari inaweza kupambana na kwa mafanikio makubwa kabisa, alisisitiza. Ndege hii isiyokuwa na rubani, anakwambia, alisema inaruka kwa kasi zaidi ya kilomita takriban 700 kwa saa kwa umbali hadi masafa hadi kilomita 700. Aliongeza kuwa kazi ambayo inaendelea kila wakati ili kuongeza kiwango cha ulinzi wa bidhaa, anakuambia kwa ajili ya vita vya electronics, kuboresha sifa za uendeshaji pamoja na usahihi na uharibifu pamoja na maeneo ambayo yamelengwa. Aina mpya za vilipuzi vya makombora zinatengenezwa ili kupanua orodha ya malengo ambayo yanawezekana. Wanasema kwa kuchambua tu picha za video zilizochapishwa ndani ya drone ya Heli, tunaweza kusema kuwa silaha hii ni mpya kabisa kwa jeshi la Ukraini. Ndege hii haionekani kupaa kutoka ardhini, bali hupaa kutoka angani kabla ya kutoka kwa vilipuzi vya mstari wa mbele au wapiganaji. Ikiwa hii ni kweli, basi anasema tuna mbinu mpya ya kuzindua ya UAVs ambayo haikutumika hapo awali wakati wa vita vya Urusi pamoja na Ukraini. Kwa mfano, ndege isiyo na rubani ambayo inafanya mashambulizi kwa muda mrefu Luvzi hupaa kwa haraka kabisa katika njia ya ndege ya Tu 141 ya Usovieti na iliyobadilishwa ya Estenzi kutoka kwa kizinduzi maalum kikubwa zaidi. Wanasema kwa hivyo basi inaweza kusemekana kuwa kombora la heli lisilo na rubani liko karibu kufanana na makombora ya cruise kuliko drone ya kawaida. Wanasema pia inafanana na mabomu ya bridge ya magharibi ya juu kabisa kama vile AASM ya Kifaransa ya Hama ambayo pia ina nyongeza ya roketi pamoja na mfumo wa urambazaji. Wanasema hata hivyo kiwango cha ndege ambacho kimetangazwa na Ukraini cha heli ni mara 10 zaidi, ambayo inawezekana kwamba hii ni kwa sababu ya vilipuzi vidogo vya makombora. Ukraini haielezei kuhusu vilipuzi vya makombora katika ndege hizi zisizokuwa na rubani. Katika mkia wa ndege hii heli unaweza kuona injini ya turbojeti ya mbali kabisa. Mbele kuna kingamuzi sensa ya kasi pitot tube. Kwa ujumla ndege hii isiyo na rubani ni sawa na ndege ya Prasnaya iliyowasilishwa mwishoni mwa mwezi Agosti, lakini haikuwa na injini ya mbali. Ilikuwa na vifaa vya rada ambavyo vinaweza kuhamishwa katika mkia na ilizinduliwa kama ilivyoelezwa kutoka katika jukwaa maalum. Wakati Ukraini ikiwa inazindua ndege yake hiyo mpya kabisa, katika upande wa Urusi wenyewe wanasema kwamba watatumia njia yoyote kuhakikisha hawashindi vita kabisa na nchi hiyo ya Ukraini. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Lavrov amesema kwamba kutumia hivi majuzi na jeshi la nchi yake kombora la hypersonic katika vita vya Ukraini kumelenga kuzielewesha nchi za magharibi kwamba Moscow iko tayari kutumia njia yoyote ili kuzuia kushindwa katika vita hivyo. Waziri huyo amesema hayo katika mahojiano pamoja na mwandishi wa habari kutoka Marekani na akabainisha kwamba nchi za magharibi zinapigania kuzaliti utilitimba wao duniani kote, katika nchi yoyote, eneo lolote na katika bara lolote, wakati Moscow inapigania maslahi yake halali ya kiusalama.
Waziri huyo wa mambo ya nje alisema kwamba tunatuma salamu pamoja na ishara na tunatumai kuwa zile za mwisho tulizozituma wiki chache zilizopita, ambazo ni ishara ambayo iliyoambatana na mfumo mpya wa silaha ambao unaitwa Oreshnik, zimezingatiwa kwa uzito. Katika mahojiano hayo, waziri huyo ameeleza pia kwamba japokuwa Russia haitaki kuzidisha mivutano na inataka kuepusha hali ya kutoelewana pamoja na Washington pamoja na rafiki wake katika kuonyesha kwa kusema kwamba tutatuma salamu za ziada ikiwa hawataafiki hitimisho muhimu zaidi. Wanasema kuhusiana na chanzo cha kivita vya Ukraini, waziri huyo mambo ya nje amesema kwamba sisi hatukuanzisha vita hivi, tumekuwa kwa miaka na miaka na miaka tukitoa idhani kwamba kuisukuma NATO karibu zaidi na mipaka yetu kutasababisha matatizo. Katika mahojiano hayo ya dakika 80, waziri huyo amebainisha pia kuwa nchi za magharibi zinapaswa kuachana kabisa na dhana yoyote ile ya kuchukulia kwamba Russia haina mstari mwekundu. Wakati huo huo, Rais Putin amesisitiza kuwa uhusiano wa kibiashara pamoja na kiuchumi wa nchi yake pamoja na Jamhuri ya Kiislamu ya Irani ni imara na unazidi kutia matumaini, na bila ya shaka yoyote mwaka huu, anasema kiwango cha mabadilishano ya kibiashara baina ya nchi hizo mbili kitaongezeka. Rais Putin amesema hayo katika hotuba ambayo ametoa katika kongamano la uwekezaji la VTB ambalo anakuambia ni benki ya pili kwa ukubwa nchini Urusi, na kuongeza kuwa hivi sasa kuna miradi muhimu kabisa ya kiolojia, nishati pamoja na ushirikiano wa kiviwanda pamoja na kiusalama baina ya Teherani pamoja na Moscow, na kwamba korido ya kaskazini kusini nayo imekaribia kuzinduliwa. Amesema korido hiyo itaongeza mno kiwango cha usafirishaji bidhaa kwa kutumia korido hiyo. Iran pamoja na Urusi ni nchi jirani ambazo jirani zina uhusiano mzuri, japokuwa sehemu kubwa ya uhusiano huo umekuwa ukihusiana na masuala ya kisiasa pamoja na ulinzi. Lakini kwenye miaka ya hivi karibuni nchi hizi mbili zimetanua na kutia nguvu uhusiano wao wa kibiashara. Irani pamoja na Russia ni miongoni mwa nchi ambazo zimewekewa vikwazo pamoja na madola ya kibeberu ya magharibi. Hivyo ushirikiano wa nchi hizi mbili katika masuala ya kiuchumi ni jambo la dharura na ni katika kukamilishana, hasa kwa kuzingatia kuwa kustawishwa uhusiano wa kibiashara ni sehemu muhimu ya ufanikishaji pamoja na ushirikiano wa kiuchumi.